Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuwaambia wana Gen Z watetee haki zao. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi hivi leo Uhuru Kenyatta ameweza kuambia wana Gen Z waweze kutetea haki yao, waweze hata kuandamana zaidi na zaidi mpaka kilio yao iweze kusikika. Hii imeweza kutokea baada ya watu kadhaa kuonekana kusema Uhuru Kenyatta huenda anampinga Rais Ruto. Ukikumbuka hivi juzi walikuwa na mkutano wa kuweza kukutana ambapo iliweza kuzua maswali mengi zaidi na zaidi. Rigathi Gachagua ambaye aliweza kutimuliwa kama mdogo wa rais ameweza kuongea muda mchache na kuweza kusema Uhuru Kenyatta huenda basi anawachezea Wakenya. Huku ukikumbuka vizuri Uhuru Kenyatta amekuwa akiwaomba wana Gen Z waweze kutetea haki zao na waache kufinyiliwa zaidi. Aliweza kuongea na kuweza kuambia wasikubali jambo lolote la kufinyiliwa. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Uhuru Kenyatta.
Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you gena, ninaona rudi uingie hii maGen Z, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukakaa hapo wakaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni, muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa kaa hapo tu. Kuna kitu inadumu. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia haiendi namna hiyo. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki ze. Yeah, sio kukaa kaa tu munaogopa, munaogopa. Yeah, kuogopa sasa ni sisi, sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna hiyo. Mungu awabariki na walinde na pumzishe ndugu yetu, rafiki yetu Kibathi in eternal peace. And may your legacy live strong and long. And may we see it in your children, your grandchildren, and your great-grandchildren. God bless.
Tafadhali, hawa watoto ni baraka kwetu, tumepatiwa na Mwenyezi Mungu. Kila mzazi achunge watoto wake, tuweke kushughulikia watoto wetu. Sisi kama serikali tutafanya sehemu yetu, na yale yamesemekana mambo ya abduction tutakomesha, ndio vijana wa Kenya waweze kuishi kwa amani na vile vile wawe na nidhamu na wawe waungwana, tuweze kujenga Kenya tukiwa pamoja. Tumekubaliana?
Ukikumbuka hivi juzi Rais Ruto aliweza kuwaomba wazazi waweze kuchunga watoto wao. Basi ni vita imeweza kujionyesha wazi kana kwamba Uhuru Kenyatta basi yeye anawachochea zaidi ama anawaambia waweze kupigania haki zao. Kumbuka pia Rigathi Gachagua pia naye amekuwa akiwaomba wana Gen Z wasiweze kuogopeshwa ama kutishiwa, wazidi kupigania haki zao. Kumbuka hivi juzi pia Martha Karua aliweza kusema haya ambayo yalisisimua zaidi.
The regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason. Abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed.
And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua maGen Z, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka. Kwa hivyo usitoe ukali, jaribu kufanya kazi. Pengine ukifanya kazi watu wanaweza fikiria, lakini inaonekana siku zake zimepunguka na ziko karibu kuisha. Kama hatuna dawa kwa mahospitali, dawa ya binadamu, mfugo ni ya kusaidia binadamu. Tukiwa na fedha ya kuchanja ng'ombe, unaanza na ng'ombe au unaanza na mwenye ng'ombe? Tuwekewe dawa hospitalini, elimu ya watoto wetu iwekwe sawasawa, mambo ile muhimu, tutafikia ng'ombe. Na tukifikia ng'ombe utatuelezea ni chanjo.
The issue of abductions of innocent people. This is a primitive thing. And it is something that is very strange. You cannot live in a country where people disappear or people are abducted for no other reason and kept incommunicado for a long time. That shows that there's no government. The government must take this matter seriously. And this thing must end completely. People have been abducted. Families have been left in pain. Many parents have been crying. Our child was abducted the other day and by some people who were uniformed, and you have never seen this child up to now. These kind of things are very strange. So I want to urge the government to ensure that this matter ends completely this year. We want a safe and secure country. We want a safe and secure country. Gone were those days when they used to arrest you and take you to Nyayo House. But at least then you're being taken to Nyayo House, which is a government institution. These days you're being taken to unknown places. We don't know, we don't want these kind of primitive things to happen in our country.